Ambavyo wamekuwa wakifanya na kujihusisha katika shughuli mbalimbali ili kujiletea maendeleo wao wenyewe na jumuiya nzima ya watu wa Bukombe. Na tunaona kwamba kuna chachu kubwa sana ya kimaendeleo ambayo inachagizwa na ufanisi na utendaji kazi wa kina mama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pale kwetu sasa hivi nafikiri idadi hata ya wakuu wa vitengo na idara ya wanawake inaongezeka, na nifurahi kuambia kwamba idara zinazoongozwa na kina mama na vitengo vina utulivu mkubwa sana kwa maana ya uongozi. Na hii ni kweli kabisa, sisemi kwa sababu ya kuwafurahisha. Ni mara chache sana kukuta kwamba kuna mambo wengi kwa kweli wana mikono ya ulezi, na wanasema kwamba mikono ya mama ni mikono ya ulezi, si rahisi kuangusha mwana, na wao wameendelea kuwa chachu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwamba katika kubuni na kufikiri kwamba jinsi gani wafanye maadhimisho ya siku ya mwanamke hii ambayo wanakwenda kuiadhimisha, wamefanya mambo mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni jambo mojawapo kati ya mambo mengi ambayo wameandaa wakiratibiwa na idara ya maendeleo ya jamii pamoja na idara nyingine zote kuhakikisha kwamba wanapeleka ujumbe mkubwa wa jinsi gani ya kufanya ukombozi wa fikra na ukombozi wa kiuchumi kwa wanawake. Hongereni sana wanawake wote. Lakini wanawake ninaposema simaanishi kwamba nimewatenga kina baba. Naamini kwamba kina baba wote wanao kama hao walioko hapa na wengine wote, ukiwepo na wewe mkuu wa wilaya, naamini kwamba tukiendelea kushirikiana na wanawake siku hizi katika dunia ya sasa, ukianza kuongelea ufanisi alafu kaongelea swala la jinsia unaonekana ni mtu wa kizamani sana. Kwamba siku hizi tukiongea ufanisi tunaongea ufanisi na hatuchagui. Zamani wanasema siku hizi tumeacha hata ile, sijui kama mmesikia Mheshimiwa Rais anasema tusichague hata kwenye nafasi za uongozi kwa sababu ni mwanamke, tuchague kwa sababu ni mtu mwenye uwezo, mwenye jinsia ya kike. Kwa hiyo mimi nafikiri haya yote yanaendelea, lakini pia kubwa zaidi niseme tu kwenye hili jukumu la leo la kufanya uchunguzi wa saratani, niwapongeze sana hospitali ya wilaya, mganga mkuu na wenzake wote kwa jinsi ambavyo, na ninazo taarifa kwamba mmekuwa mkifanya hivi mara nyingi na mara zote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri wameamua kutenga kipindi hiki kwenye shughuli hii ili kupeleka ujumbe mkubwa zaidi kwa umma na kwa watu wengine kuona kwamba ni shughuli ambazo zinafanyika za kila siku na za kawaida katika hospitali zetu na vituo vya afya ili kuweza kufanya ukombozi. Na tunaambiwa kwamba kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa ya saratani, hasa saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, lakini pia na saratani ya matiti kwa kina mama. Kwa hiyo baada ya kusema, lakini pia kuna jambo moja watu hawajui, saratani ya matiti sio kwa kina mama tu. Sijui kama mnajua kwamba saratani ya matiti na kwa kina baba. Wengi hawajui. Wakisema saratani ya matiti basi wanafikiria moja kwa moja, lakini kuna kina baba wanaugua saratani ya matiti. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana wewe kwa jinsi ambavyo unatuunganisha, kwa jinsi ambavyo umekuwa kiungo muhimu, na kwenye matukio mengi umekuwa wewe uko mstari wa mbele kuona ni jinsi gani katika wilaya yetu tunaenda pamoja kutoa msukumo katika kila sekta na katika kila idara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya wenzangu katika halmashauri na kwa niaba ya wafanyakazi wengi ambao wengine si rahisi kuweza kusema hivi, mimi nataka niseme kwamba kwa sababu yote haya yanafanyika na ubunifu ni kwa sababu ya utulivu ambao unatokana na wewe mwenyewe, uongozi unaotoa kwetu sisi sote kuona kwamba tunatimiza na kutekeleza majukumu yetu bila kikwazo chochote kile.